Milioni nakwaje?
Bwana fresh kaka, fresh kabisa, fresh.
Shwari.
Shwari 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 kaka, shwari.
Simba sio kuku, Simba nyatiwe. Leo kanyatiwa na watu wamemtoa kwenye banda wameondoka naye. Hao leo walikuwa makumbusho.
Hamna, hamna. Unajua Simba ni bonge la timu moja kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo timu yoyote inapocheza na Simba kama matokeo kama yale pale huwa wanafurahi sana. Wana Simba wenzangu, mimi nachoambia wasiwe na wasiwasi kwa sababu hii ndio timu yetu na wachezaji hao ni wachezaji wetu na viongozi ndio viongozi wetu. Usitafute mchawi, tugange ajayo kakaangu.
Moja kauli ya Simba kwa Mkapa toki mtu uwanja wa machinjioni, lakini leo kwa Mkapa watu wametoka na wamegaragaza hat-trick kwa maana ya goli 3. Slogan ile sasa hivi haina nguvu tena, si ndio?
Hamna, slogan ile bado ina nguvu kwa sababu unajua mtu anaambiwa kwa Mkapa atoki mtu, kwa sababu sisi tushacheza sana mechi zetu hapa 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 kwa Mkapa na tukapata matokeo sio vile vile na timu zingine. Hata watani wetu washaye kutufunga kama mara mbili na baadhi ya timu zingine washaye kutufunga. Unapoambiwa kwa Mkapa atoki mtu, yani ni kutokana na wachezaji wetu wenyewe, siku ukiwakuta wameamka vizuri basi huwa tunapata matokeo, lakini leo wachezaji wangu leo hawakuwa vizuri kivile, yani ndio maana wenzetu na bahati nao wamekuwa yao, basi tumepata matokeo sio kaka.
Tunarudi kwenye shirikisho, tumetoka kula biriani limetushinda, sasa tunarudi kwenye makani huko kwenye shirikisho, sema waliposhindwa Azam na Biashara, lakini haikuwa plan kukutana nusu finali ya Champions League. Kama shabiki imekumeni kiasi gani kuona plani zenu zimeishia njiani?
Hamna tatizo kwa sababu ukitoka kwenye biriani ukihamia kwenye pilau sio mbaya, yote ni yote, lakini kwa vile tena taifa na bado unajulikana kimataifa vile vile. Kama kawaida bado unaendelea kupanda ndege, kupanda matembele. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wa aina yoyote kwa wachezaji wangu. Nachoomba wachezaji wangu, haya matokeo tuliowapata leo wakajisikia kinyonge kivile, ni hali ya mchezo jinsi ilivyo. Zinafunguaga timu kubwa kama Bayern, hata Madrid, hata Manchester United huwa zinapata matokeo kama haya. Wao watulie, wajipange, wasitafute mchawi wala ni si unajua mpira leo bahati haikuwa yetu, wamejitahidi, wamepambana kwa kadiri ya uwezo wao. Ndio hivyo, tusiwe na wasiwasi na wote, tunaingia kwenye shirikisho, kaze buti zaidi tu.
Mnaingia kwenye shirikisho mkaze buti zaidi. Yes. Tukisema Haji Manara ameondoka na mafanikio yake, tuko sahihi?
Hamna lolote, yule alikuwa anacheza namba ngapi kakaangu? Mpira sio mdomo ya. Yeye alikuwa anaongea, alikuwa anacheza namba ngapi? Alikuwa anacheza namba aina yote. Kama kufunga pale alikuwa anafunga goli gani? Yeye alikuwa maneno tu mengi na nini kama kuleta burudani katika timu yetu. Kwa hiyo haya kule kenda akaongea, wamefika wapi naye kama yeye ndo alikuwa analeta matokeo. Na wale nasa ngawapa vile vile matokeo, lakini si raundi ya kwanza tu chali.
Back to back mara 10 bado ipo.
Kama kawaida kwenye ligi hapa hii. Kwenye ligi hapa sasa hakuna kutuzuia. Wachezaji wangu mimi nawaamini, timu yangu mimi naiamini kwenye ligi hapa hii. Kwa timu niliyokuwa nayo mimi hapa hii, tutapata matokeo tu mazuri. Kwa wana Simba wote watapata burudani, wasio na wasiwasi na wote. Najua wengi sana matokeo yameuma, lakini ndio mchezo. Mpira ndivyo ulivyo, unapoingia kwenye mashindano makubwa, tukio kama hayo lazima ulizike nayo. Na timu kama Mazembe umeona yaliyotokea ndio kama Simba.
Moja kitu ambacho tunachokipenda pasi milioni ni kuona timu yako ikicheza pasi nyingi sana. Tatu hatukuona katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaona mpira biriani linapotea vile.
Amna, leo alipigia kipindi cha kwanza, leo pasi hazikuwa nyingi kivile, zilikuwa pasi kama 850,000.
Safari yetu sasa kwenye ligi tunarejea na mnaenda kucheza dhidi na Polisi Tanzania, timu ambayo ina alama 6 michezo miwili. Ni mechi ngumu kwenu na mmetoka kupoteza dhidi ya Jivaz Galaxy. Naamini mnaweza kwenda kufanya jambo lolote katika ligi kuu.
Wachezaji wangu mimi nawaamini uchezaji wao, washajua sisi wale tumetolewa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo wao kama wao sasa hivi washahamia kwenye ligi kuu, ligi ya hapa, na wanajua wachezaji wote sio wanajua na wachezaji wao. Kwa hiyo lazima kwa kufariji sisi ambao tupata matokeo kama haya Simba Sports, na imani Polisi anaweza taka goli 5 6 kakangu.
Asante bwana.
Pamoja pamoja.
Asante.
Labda umezungumziaje mechi vile ambavyo imekuwa na leo mnapoteza mechi kwa kichapo cha mabao 3-1 nyumbani?
Niseme tu bahati ilikuwa haikuwa yetu, bahati ya wenzetu, na mbali si bahati, upuuzi tu wa wachezaji kwamba walirelax wakaona kwamba matokeo tuliopata ugenini basi hawa wako chini, kumbe wenzetu wamekuja wamekamia, sio mbaya, lakini na sisi tutahamia kwenye ligi. Isitoshe tumetoka kwenye klabu bingwa, tutahamia shirikisho, wote mpira kwamba walipo Walipofanya ujinga naamini watajirekebisha.
Mechi ya kwanza mlishinda mabao 2-0 ugenini. Kocha wao alisikika akisema kwamba anasikitika amefungwa na timu dhaifu. Unaamini Simba ya safari hii ni dhaifu kuliko Simba ambayo ilipita katika miaka hivi karibuni?
Hapana, sio dhaifu, ila ujinga tu wa wachezaji, kwa sababu kama dhaifu tusingewafunga kwao na wao kutufunga kwetu pia, na wenyewe si dhaifu, wao si dhaifu na sisi si dhaifu. Ingekuwa dhaifu tusingewafunga kwao, ila wachezaji wetu ujinga wao hapa kwamba walijisahau. Yaani wamechukulia ule ujinga wa kocha wao alivyofika hapa akasema, oh, mimi kwamba anacheza tu mpira kutimiza lengo, kwamba si kwamba anapambania nishinde au niendelee klabu bingwa. Huo kweli. Kwa hiyo na wachezaji wetu nao pia walizubaa, yani wakalewa na hiyo sifa.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao nimezungumza nao, wapo wengine ambao wanalalamika kwamba wachezaji wengine hawako sawa, wengine wanasema labda mwalimu. Wewe kwa upande wako unaamini katika sehemu hizi mbili, mwalimu na wachezaji, nani ambaye anastahili kuwajibishwa na hii swala ambalo limetokea leo?
Mimi niseme wachezaji, kwa mwalimu tutamuonea. Kwa sababu gani? Mwalimu hawezi kumshika mchezaji mguu acheze. Unataka kuniambia wachezaji wetu walishindwa tu hata kudefense kwamba tu wale wasipate hata goli moja, kwamba tutoke tu suluhu kwamba hivyo. Umeona? Kwa maana wamekosa magoli mangapi? Mtu anaona yeye na kipa anapiga utafikiri, unaona anatoa tu pasi ya kawaida, kumbe wakati anatakiwa apige ashinde tupate ushindi. Hiyo ndio tatizo. Kwa na lile ulivyofunga lile goli moja wakajiona kwamba mpira wamemaliza, wakati mpira ni dakika 90. Mimi siwezi kumlaumu kocha, nitakataa, nakataa kabisa kumlaumu kocha. Hapana, si kweli.
Pengo la Chama na Luis Miquissone labda leo limeonekana.
Hapana. Kwa sababu si Chama wala si Miquissone. Kwani Simba miaka yote ilivyokuwa inashinda kulikuwa na Chama na Miquissone? Walikuwa hawapo. Na raha ya mchezaji umchukue, ikifika wakati kumuuza unamuuza, kwa sababu mbona tumesajili wapo wazuri. Sio Miquissone wala si Chama. Ule ni ujinga wa wachezaji wenyewe. Unataka kuniambia kwamba Miquissone na Chama hawapo, kwa hiyo Simba haiwezi kucheza? Sio kweli. Sio kweli kabisa. Mimi nakataa.
Mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa akihamasisha mashabiki sana kuja uwanjani, lakini pia hata kuwapa moyo wachezaji ni aliyekuwa afisa habari wa kipindi hicho wa zamani wa Simba, Haji Manara. Sasa hivi hayupo, na alipoondoka alisema kwamba Simba haiwezi kupata haiwezi kushinda tena kuvuka hizi hatua ambazo kama zilifanya mwaka jana kwenye hatua ya klabu bingwa Afrika. Hii unahisi labda ile amshamsha yake mpaka sasa hivi pia imechangia kwa Simba kufanya vibaya?
Sio kweli. Kwani Manara yeye ndo anacheza? Manara hachezi. Ni amsha tu, kwani hamna hapa tumekuja leo mashabiki, Manara yupo? Si hayupo. Huo mpira, narudia tena, mpira ni dakika 90. Na anayejua mpira hawezi kushangaa. Mpira una matokeo ya kikatili mno. Yaani mpira una matokeo ya kikatili. Na ukizubaa ndipo hapo unapoumizwa. Kwa hiyo sisi leo tumeumizwa kwa ujinga wetu wenyewe, sio Manara, sio nani, wachezaji wenyewe wange defend. Sisi tungekuwa tunaongea lingine, sio Manara.
Kwa hiyo Simba wachezaji wenyewe ndio wa kuwajibika.
Wachezaji wenyewe ni wa kuwajibika. Lakini mbali ya wachezaji wenyewe kuwajibika, wanajua kwamba tumeumia kiasi gani. Sasa hivi mimi naomba tu kwamba mashabiki wenzangu, kwamba hata hao wachezaji wametuumiza sana, basi kwa kutuumiza kwao wajifunze kwamba kwenye ligi wasimame imara ili kufuta yale makosa yao. Kwenye klabu bingwa tumetoka, lakini tupo kwenye shirikisho. Wasimame kwenye shirikisho kufuta yale makosa yao waliotuumiza. Na mashabiki wenzangu kwamba mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, kwamba tumeumia kama wenzetu walivyotoka mwaka jana tuliwaumiza, na sisi tujifunze kwamba mechi ya tarehe 29 waje kwa wingi, tuje kwa wingi, tuisapoti timu yetu, kwamba na wao wajue pale walipotuumiza hapo siku hiyo wafute makosa yao. Hivyo
Mnarudi kwenye ligi za sanaa Polisi Tanzania, hii mnaizungumzaje? Kwa sababu kama Moleli itakuwa imekata kwa mashabiki hivi.
hatuwezi kukata morali kwa sababu eti tumetoka klabu bingwa. Sio kweli, kwa sababu ligi ndio ilitusababisha twende klabu bingwa.
Polisi Tanzania pointi 6, mmoja kati ya timu ambazo ziko juu kule karibuni, na Yanga pointi 9. Huoni kama nafasi ya Simba kutetea taji lake mwaka huu itakuwa ndogo kutokana na timu nyingine itakuwa kama ishaisoma Simba? Yanga sasa hivi yuko vizuri kweli kweli, huyo KMC yuko vizuri, Polisi yuko vizuri. Huoni kama Simba itakuwa ni mwaka mgumu kwake kutetea ubingwa mwaka huu?
Kupitia wachezaji hao ambao wameonekana leo hapa?
Niseme tu kweli, Simba kwanza ina wachezaji wengi na ligi ni ngumu, si ligi nyepesi nyepesi. Nakumbuka ligi iliyopita alikuwa anaongoza kama sio Polisi basi Biashara, si ndio? Lakini ikaja Yanga ilikuwa haijafungwa mpaka awamu ya pili, mzunguko wa pili, Yanga ilikuwa haijafungwa hata mechi moja. Lakini hiyo hiyo Yanga ikaja ikafungwa. Hiyo hiyo Yanga ilikuwa inaongoza karibuni pointi 10 na hisi kwa Simba. Lakini Simba ilivyomaliza, ilivyotoka tu kwenye robo finali, ikaja ikacheza mpira wake, tukaongoza na tukachukua ubingwa. Kwa hiyo kwenye kuongoza Yanga au wa Polisi ni vitu vya kawaida sana, lakini mpira uko miguuni. Na si kwa Simba hii siwezi kuibeza, na hakuna timu ya kubeza. Cha maana nawaambia tu wachezaji wangu, simameni, tushirikiane. Tunavyosema Simba nguvu moja, basi na iwe nguvu moja. Sawa, mmetukwaza, lakini ninaamini kwamba Simba kama Simba na nguvu moja, basi tutashikamana. Nyinyi chezeni, sisi tuko nyuma yenu, tutashinda na ubingwa tutachukua tu.
Wapo baadhi ya mashabiki wameshaanza kurupia maneno kwa baadhi ya wachezaji, labda umri umeenda, yule hafai, msimu ujao aondoke. Hii unaitazamaje kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ambao inasemekana umri wao tayari umeshatupa mkono?
Unajua kawaida ya mshabiki yeye muda wote anapenda matokeo. Mbona hawajasema kipindi kile tumeshinda Botswana 2 kwamba mchezaji huyu atoke, mchezaji huyu umri umeenda, huyo ajui mpira. Sawa? Mpira ukimwona mshabiki anasema huyu hafai, huyu sijui nini, unajua ajui mpira. Yeye huyo shabiki kwamba anapenda matokeo. Ukifungwa ndio unajua wapi makosa yako yalipo. Lakini kama hujafungwa huwezi kujua makosa yako yalipo. Raha ya mpira ujue. Kwanza hata wewe nyumbani uweze ukasifiwa tu, mtoto wangu mzuri, mtoto wangu mzuri. Lakini kuna siku utakosea, mzazi atakusema, unataka kuniambia mzazi wako hafai? Kwa maana amekusema? Haiwezekani. Haiwezekani kidogo. Hao mimi sifikiri kama hao wanajua mpira. Mpira la yake ucheze, ufungwe, ushinde, ndio unapojua. Ukifungwa unajua makosa yako wapi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.